Kia basi ndugu yangu, hii imeshatokea, haina budi tena. Hebu jitahidi ujikaze kidogo. Hapa kilichobaki ni tumuombee dua tu, mambo mengine hayo tutajua mbele ya safari. Lakini sasa unavyoendelea kulia hivyo haisaidii chochote mzee.
Aji, nampenda sana Grace. Leo ni mwanamke wa maisha yangu. Leo maoni ya jana ni ya jana nani mimi ya jana nani? Bila kutimiza malengo yetu mimi na yeye.
Unajua jinsi gani brother napenda. Unafahamu?
Unafahamu Raji, unafahamu mimi nampenda Grace, mimi nampenda yeye sana.
Basi tujitahidi basi tuondoke basi. Ushaanza tena. Ushaanza kustuka stuka. Ndio maana hapo mimi sipendi kukaa kama makaburini muda wote.
Raji, Grace uko hapa.
Sawa ndugu yangu, inuka basi tuondoke ndugu yangu. Grace, unamuona hapa Grace yuko wapi?
Grace huyo hapa Raji. Huyo hapa. Grace.
Wewe ushaanza wenge ndugu yangu. Hebu sikiliza, hebu inuka tuondoke basi.
Na.
Hii ni ndoto au ninachokiona kipo sahihi? Moyo wangu unatamani uwepo wako nyakati zote, ila ukungu umetawala moyoni, machoni na maisha yangu yote. Na kuita kimya kimya gizani, lakini sauti yangu yarudi tupu. Na kuhisi karibu sana rohoni, lakini mbali kama ndoto ya usingizi. Ukungu umetuficha mapenzi, ukweli umefunikwa na majonzi. Nakupenda hata kama umepotea.
Nicholas. Baby. Baby, acha masiara yako basi.
Amepatwa na nini? Amekufa au? Lakini hapana.
Baby. Nicholas. Amka basi tuendelee kucheza. Baby. Baby, amka. Baby. Nicholas. Nicholas. Nicholas!
Raji, ukiona mtu yupo kimya sana, ujue kuna kitu kikubwa sana anajenga au analia nacho. Unajua hakuna usiku ambao ulikuwa ni mbaya kwa upande wangu kama usiku wa jana kuamkia leo.
Tatizo lako unapenda sana kuongea kimafumbo mafumbo. Go to the point kwamba usiku wa jana kumetokea 1 2 3. Sasa unaponiambia hivyo mimi nakuelewaje? Hebu ongea mzee nikuelewe. Usiku wa jana kumetokea kitu gani? Umepata shida gani? Zungumza.
Unajua jana nimeota ndoto tukiwa makaburini mimi na wewe. Tukiwa tunaomboleza kifo cha Grace. Kibaya zaidi ni kwamba kwa pembeni nilimuona Grace, lakini nikijaribu kukushtua wewe umuone, ila mimi peke yangu ndo namuona. Baada ya hapo nikaweza kushtuka. Sasa natafakari, sijui ina maana gani hii ndoto.
Nisikilize mzee. Tatizo lako wewe unaishi kwenye ndoto. Na maisha hayo sisi wenzako tumeshatoka kabisa. Watu wanaishi kwenye uhalisia. Kwa mfano mimi na wewe tuko tofauti, ndio maana wewe unakuwa na mawazo sana, unafikiria vitu vingi tofauti na mimi. Mwenzako mimi nipo cool. Mimi mwenzako habari za mapenzi sinaga. Wewe mwenyewe unanijua. No shobo. Sasa wewe mwanangu unapenda sana mapenzi. Yaani wewe tatizo lako wewe bila mtoto wa kike yani wewe utoboi. Na ndio maana kila muda Grace, Grace, Grace. Mimi huwezi kunipotezea muda kama hivyo eti nikakaa nikamwaza mtoto wa kike ambaye yani kashaondoka sijui yuko wapi huko. Mimi siwezi kupoteza huo muda mzee. Mimi niko strong mzee. Mimi mtu nikomwona simuelewi, nikamwona mtu kaondoka kwenye maisha yake na mimi naondoka kwenye maisha yangu, mimi naingia kwenye line yangu. Mimi nakaa kwa mtu ambaye anaweza kukaa kwenye line yangu. Kama huwezi nasepa.
Kwa bro, mimi nishavuka huko mwanangu kwenye masuala ya kulilia mapenzi. Changamka bro.
Hii ni ndoto au ninachokiona kipo sahihi? Moyo wangu unatamani uwepo wako nyakati zote, ila ukungu umetawala moyoni, machoni na maisha yangu yote.
Aha, Nicholas.
Nakuita kimya kimya gizani, lakini sauti yangu yarudi tupu. Na kuhisi karibu sana rohoni,
Ni sawa Raji, lakini mbona mimi kuhusu Grace nilishasahau toka muda, na wala mimi sifikirie mahusiano kwa sasa, na ndio maana nimeamua kukushirikisha hili jambo, sababu kwa upande wangu nimeona ni zito afu ni kubwa. Lakini sawa, asante pia kwa ushauri wako. Lakini pia nilikuwa na kingine. Hapo unavyoniona, mjomba amenipigia simu, ananiita kwake. Sijajua ana dhumuni gani au ana shida gani na mimi. Kwa hiyo acha niende nikamsikilize.
Sawa. Wewe nenda basi mwanangu, ila kitakachojiri wewe utaniambia, au sio?
Haina noma ndugu yangu.
Tutasomana basi baadaye.
Poa kaka.
Ila toa mawazo mwanangu, wewe bado mdogo, bado kijana. Kuwa strong, au sio?
Haina noma.
moyo wangu
Poa ndugu yangu.
Basi bali tena.
Poa.
unatamani uwepo wako nyakati zote, ila ukungu umetawala moyoni, machoni na maisha yangu yote.
Mungu ameumba vingi vizuri juu ya mgongo wa dunia, lakini kwa jinsi alivyokuumba anahitajika ashukuriwe maradufu. Amekufanya umekuwa mwanamke mzuri mwenye uzuri wa kipekee. Uzuri wako usiochosha kumtazama. Amini, una kila sifa ya kuitwa mwanamke mzuri. Nakupenda baby. Maisha yangu bila wewe sio kitu.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani.
Oh, Chifa.
Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika
Mjomba, nimeitikia wito wako.
Umefanya vizuri. Tuliongea mambo mengi sana kwenye simu. Sasa nadhani ni muda sasa wa kuyafanyia kazi. Na mimi nilionelea kwa kipindi hiki ambacho mimi nashughulikia kukutafutia swala la kazi, ningetamani uishi hapa.
Asante sana mjomba. Kiukweli nina furaha sana. Sijui nifanye kitu gani ili nikuoneshe furaha nilokuwa nayo. Kiukweli najivunia wewe kuwa na mjomba ambaye anajua kujali. Na siku zote wanasema mti mkubwa haujivuni kivuli chake, bali husaidia waliochoka. Kiukweli umenyoshea mikono, ingali kuna wengi sana walinikatia tamaa. Asante sana mjomba.
Lavan, safari ya mafanikio haina lifti, lazima upande ngazi.
Ule mzigo ulimpa wewe? Sikumpa mzigo mtu yoyote. Unaona mimi ni chizi? Yeah. Sijaona ulichofanya. Hivyo ni kichaa au mlazimu eh?
Mimi nina akili timamu.
Hey!
Kama
Vipi, mbona mnagombana? Na uliniambia kuwa nyinyi ni marafiki tangu utotoni. Iweje leo mnagombana?
My love, huu ni mchezo wa Jakayo. Mchezo huu ulikuwa maarufu sana mtaani kwetu na sisi tumekuwa nao. Jakayo inamaanisha mafaili wawili waliokutana kwenye zizi moja, na sisi tumekutana leo, na ndio maana tumeukumbuka. Jakayo ni mchezo unaotufanya tuwe majasiri sana.
Angalieni hiyo michezo yenu. Mtakuja kuniua na presha.
Hii ni ndoto au ninachokiona kipo sahihi? Moyo wangu unatamani uwepo wako nyakati zote, ila ukungu umetawala moyoni, machoni na maisha yangu yote. Nakuita kimya kimya gizani, lakini sauti yangu yarudi tu.
Lavani, uko sawa?
Niko sawa mjomba.
Okay. Aliyepo pembeni yako hapa anaitwa Grace. Ni shangazi yako. Grace anaitwa Lavani. Ni mjomba wangu. Ni mtoto wa dada yangu kabisa. Tutakuwa naye hapa.
Oh, Lavani. Karibu.
Vipi babe?
Safi.
Uko poa? Leo mbona umependeza sana leo? Sio kawaida yako. Niambie ukweli, umetoka wapi?
Nimetoka nyumbani.
Nakutania bwana. Ila umependeza sana. Nimependa zaidi kuja leo.
Kweli?
Yeah.
Thank you.
Niambie.
Si unajua mimi nakupenda.
Yeah, naelewa.
Au kumisi dhambi.
Namna bwana, sio dhambi.
Baby. Alafu kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie tu. Basi ndio maana nimekuja hapa kwa ajili yako. Kwa kama kuna chochote unachotaka kuniambia, wewe niambie.
Mimi nakupenda sana. Unajua? Alafu napenda the way unavyonipokea. Sema kweli na enjoy sana. Na enjoy sana nikiwa naye. Lakini kingine leo nimekuja na surprises mbili.
Mbili.
Na hakika utazifurahia na utaenjoy.
Sasa mimi naoteaje hapo? Kama wewe ndio umekuja na hizo surprise, itabidi wewe ndio unionyeshe, kwa sababu surprise ni kitu cha siri. Sasa mimi nikisema tena nianze kuotea hapo, utakuwa unanionea tu mamangu. Wewe kama kuna mambo mazuri umekuja nayo, just tell me.
Okay. Fumba macho.
Kumbe kuna kufumba macho tena. Haya.
Usifumbue mpaka nitakapokuambia, sawa?
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Usifumbue.
Hii ni ndoto au ninachokiona kipo sahihi? Moyo wangu unatamani uwepo wako nyakati zote, ila ukungu umetawala moyoni, machoni na maisha yangu yote.
Lavani, unajua siamini, sijategemea.
Nimefurahi sana kukuona, lakini pia naomba unisamehe. Najua nilikuacha katika nyakati ngumu sana zenye maumivu. Nilisubiri sana hii nafasi. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeipata na sihitaji kuipoteza.
Ngoja nikwambie kitu. Kiukweli moyo wangu umevunjika sana vipande vipande. Hiyo yote ni kwa sababu hili penzi limeshaingia ukungu. Kila nikitafakari sioni tena mwanga, kwa sababu umeshazama gizani. Leo hii ukungu umeshanifunika. Grace, nasikitika sana kukuambia kwamba sikuhitaji,
Ukungu unanifunika,
sikupendi,
yananichanganya, ninakulilia.
na wala haitawezekana kuwa na mimi tena. Wewe umeshakuwa shangazi yangu, ni mke wa mjomba wangu. Inawezekana vipi kwa sasa nikala chakula ambacho nakula mjomba wangu? Siwezi.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini si wangu, upendo wangu unazama gizani.
Lavani, natambua nimekukosea, lakini sitokuja kurudia tena. Kwa kipindi chote hiko nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kukusahau, lakini nimeshindwa. Siwezi kumove on kwako. Nakupenda.
Hii ni ndoto au ninachokiona kipo sahihi? Moyo wangu unatamani uwepo wako nyakati zote, ila ukungu umetawala moyoni, machoni na maisha yangu yote.
Umeniambia una surprise mbili, lakini mbona umenionyesha moja tu, nyingine iko
Surprise ya pili, Raj, kwenye mahusiano yetu naomba tuachane.
hivi? Una kile unachokiongea wewe? From nowhere tu unaniambia tuachane. Tuachane kwa kipi? Nimekukosea nini?
Niko serious Raj, sikuhitaji. Nishampata mwanaume ambaye nilikuwa natamani awe mwanaume wa ndoto zangu, na si wewe. Na hiki nilichokifanya leo hapa ni katika hali tu ya kulipa fadhila kutokana na mambo mazuri ulionifanyia, lakini moyo wangu umempata yule mwanaume ambaye nilikuwa natamani siku zote niwe naye katika maisha yangu.
Oh, kumbe mpo huko.
Ndiyo.
Mjomba, niko na shangazi, anaonyesha kidogo mazingira.
Ni sawa.
Hii ni ndoto au
Mke wangu,
Be,
nakuomba mara moja.
ninachokiona kipo sahihi? Moyo wangu unatamani uwepo wako nyakati zote, ila ukungu umetawala moyoni, machoni na maisha yangu yote.
sawa.
Nakuita kimya kimya gizani,
Nini wewe? Hivi una kile unachokiongea? Hapo unachezea moyo ujue. Unazungumzia hisia. Wewe unaongea vitu gani? Kirahisi rahisi tu from nowhere ati tuachane. Kwa lipi? Nimekukosea nini? Basi kama kuna kosa ambalo nimekukosea niambie. Lakini huwezi tu kuja from nowhere tu, tumeanza vizuri, moment nzuri zimekuja kama hivi, alafu from nowhere tu unaniambia tuachane. Tunaachana vipi? Nimekufanyia nini? Wewe mbona unapenda kunichukulia poa? Mbona upendo wangu unapenda sana kuchukulia kawaida, unaudundisha tu vile unavyotaka? Kuwa na huruma basi mamangu. Nimekukosea nini? Niambie basi kosa langu nijue. Kweli serious, tunaanza vizuri, 1 2 3. Tunakuja tunaachana.
Hii ni ndoto au ninachokiona kipo sahihi?
Ah mama, hem, kwa na huruma mamangu. Nakuomba Mungu, kwa na huruma, nakuomba.
Moyo wangu unatamani uwepo wako nyakati zote, ila ukungu umetawala moyoni, machoni na maisha yangu yote. Na kuita kimya kimya gizani, lakini sauti yangu yarudi tupu. Na kuhisi karibu sana rohoni, lakini mbali kama ndoto ya usingizi. Ukungu umetuficha mapenzi, ukweli umefunikwa na majonzi. Nakupenda hata kama umepotea, moyo hujasahau, bado unakutafuta.